سلاما يا رسول الله، يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ja'alna wayana khalisatan liwajhika alkarim. Allahumma amin. Bismillahi ma sha Allah. Tunaendelea kusoma somo la fiqhi kupitia kitabu kiitwacho Al-Mukhtasaru Saghir au Al-Mukhtasaru Latif, utunzi wa Al-Imamu Al-Allamatu Abdullah ibn Abdirrahman Bafadl Al-Hadrami rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi darain. Baada ya kusoma faradhi za udhu na sunna zake pamoja na vyenye kutengua udhu, bismillahi masha Allah, tunaingia katika faslu nyingine pale aliposema mtunzi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi darain. Faslun, hichi ni kipambanuzi, na katika nuskha tuliyopokea sisi amesema faslun fima yahrumu ala almuhdithi, hichi ni kipambanuzi katika ambayo huharamika juu ya mwenye hadathi. Faslun fima yahrumu ala almuhdithi, hichi ni kipambanuzi katika ambayo huharamika juu ya mwenye hadathi, yani ambayo ni haramu kuyafanya ambaye hana udhu. Tayari tumeshajua vipi itakuwa hana udhu tena lau kitamtokezea kitu fulani katika ambavyo tumevitaja katika darsa iliyopita. Kwa hiyo mtu lau kwamba ametia udhu kikamtokezea kimoja katika hivyo, basi haya ambayo yatatajwa katika faslu hii ajue kwamba ni haramu juu yake kuyafanya. Kwa hiyo atie udhu tena ndipo ayafanye. Na kwa faida katika darsa iliyopita, mtu kukanyaga najisi hakuutengui udhu wake, udhu unaswihi, tofauti na baadhi ya watu wanavyodhania kwamba mtu akikanyaga mavi udhu haupo tena. La, udhu upo, lakini ni haramu kuswali kwa sababu swala ina sharti nyingi. Ina sharti ya kutakiwa mtu awe na udhu, ina sharti ya kutakiwa mtu asiingie hali ya kuwa na najisi na mfano wa hivyo. Ama udhu si miongoni mwa sharti zake na sio miongoni mwa vyenye kutengua udhu kuwa na najisi. Kwa hiyo mtu akiwa na najisi ataiondosha najisi, ataingia kwenye swala kwa udhu wake ule ule aliokuwa nao, wala haubatiliki. Hiyo ni kwa njia ya faida. Waman intaqada wuduuhu, na ambaye umetenguka udhu wake, ambaye amefanya kitu kimoja katika vile vitu vinne ambavyo vinautengua udhu, haruma alaihi, huharamika juu yake yafuatayo. Ambaye hana udhu huharamika juu yake mambo yafuatayo. Cha kwanza, as-salatu, kuswali. Ni haramu kwake yeye kuswali hata kama ni kwa kuona haya. Kwa hiyo mtu ikiwa hana udhu ama umeutenguka udhu wake kwa sababu ya kuingia kwenye hedhi au kwenye nifasi au kutokwa na upepo na mfano wa hivyo katika yaliyotangulia, huyu ni haramu kwake yeye kuswali, hata kama ni kwa masihara anaswali au ni kwa kuona aibu hataki ajulikane kama yupo kwenye hedhi au kwenye nifasi kwa mfano, pia ni haramu juu yake kuswali. Bali mbele ya madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa hukumu ni kali zaidi. Wao wametoa hukumu kwamba mtu huyo anartadi moja kwa moja. Wakatoa hukumu kwamba mtu kuswali bila ya kuwa na udhu, ilhali anajua kwamba yeye hana udhu, huyu anartadi, anatoka kwenye Uislamu, anatakiwa arejee kwa kutamka shahada mbili, hata kama atakuwa anaona haya na mfano wa hivyo. Watawafu, na kutufu, yani kulizunguka Alkaaba mara saba. Hii ni ibada ambayo inahitajia udhu. Ambaye hana udhu ni haramu kwake yeye kufanya ibada hii. Wamassul mushafi, na kuugusa msahafu, ni haramu kwa ambaye hana udhu kuugusa msahafu au kugusa magamba yake ikiwa yamegusana na msahafu, au kugusa sehemu zile za kurasa ambazo hazijaandikwa Qur'ani lakini zimegandana na msahafu. Na pakisemwa kugusa msahafu, makusudio ni kugusa maandishi na kugusa sehemu zile ambazo ni nyeupe. Yote hayo ni haramu kugusa. Wa hamluhu, na kuubeba. Ikiwa ni haramu kuugusa, vipi inakuwa kuhusiana na kuubeba? Maana yake kwenye kuubeba ndiyo ni haramu zaidi.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, la yamassuhu illa almutahharun, hawaugusi msahafu isipokuwa wenye kutaharika, yani kutokana na hadathi kubwa na kutokana na hadathi ndogo, yani ambao haujatenguka udhu wao. Hayo ndiyo makusudio. Ni haramu kuugusa msahafu kwa yule ambaye hana udhu au ana janaba au ana hedhi au ana nifasi. Ni haramu kuugusa msahafu. Baadhi wameitafsiri hii aya kwa tafsiri nyingine, wakasema kwamba makusudio ni malaika na mfano wa hivyo. Lakini hata hao waliopita hivyo haimaanishi kwamba kwa sababu ya tafsiri hiyo ndo wakasema ni halali kugusa msahafu na kuubeba. La. Na mbele ya madhhabi ya Imam Malik na madhhabi ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Ahmad ibn Hanbal ni haramu kugusa msahafu na kuubeba, japokuwa zipo ikhtilafu ndogo ndogo na zipo baadhi ya kauli ndani ya baadhi ya madhehebu juu ya uhalali wa kuubeba msahafu au kuugusa msahafu kwa ambaye yeye yupo kwenye hedhi au kwenye nifasi na kwenye janaba pia. Lakini kauli hizo zimezidiwa nguvu, na mtu vizuri asifanye mambo kama hayo, hasa hasa ikiwa mtu hajui kwamba hii kauli imetokana na madhehebu gani au hajui ni zipi sharti zao katika kulizungumzia josho au katika kuzungumzia udhu na mfano wa hivyo. Walauhi almaktubi lidirasa, na ubao wenye kuandikwa kwa ajili ya kusomea, yani ubao ambao umeandikwa maandishi ya Qur'ani, pia ni haramu kuugusa au kuubeba. Yani kubeba ubao kwa ujumla ni haramu ikiwa imeandikwa Qur'ani, au kugusa sehemu za maandishi ni haramu. Ama kugusa kwenye ubao sehemu ambayo hapana maandishi ya Qur'ani, hilo sio haramu. Na pakisemwa kuubeba msahafu ni haramu, hii kuubeba sawasawa ikiwa mtu ameuweka kwenye shungi akaubeba au kwenye kitu fulani akaubeba, yote hayo ni haramu. Na pakisemwa ni haramu kuubeba msahafu, makusudio ni kuubeba kwa kuukusudia. Ama lau mtu amebeba msahafu hali ya kuwa ameutia kwenye mkoba, kuna na vitu vingine mathalan, makusudio yake yeye ni kubeba msahafu, hili ni haramu. Na ikiwa amebeba msahafu lakini ndani yake kuna vitabu, au amebeba msahafu umo kwenye mkoba, makusudio yake yeye ni kubeba mkoba, ndiyo kusudio lake, sio msahafu, huyu hapati dhambi ikiwa amekusudia mkoba. Ama ikiwa ameubeba msahafu lakini umo kwenye mkoba, na sio makusudio yake kwamba mimi nipo kwenye kubeba msahafu, makusudio yake ni kubeba msahafu na mkoba, au vitabu na msahafu, ndiyo makusudio yake katia kwenye mkoba, au mfano wa mkoba kama vile mfuko. Baadhi ya wanawazuoni wamesema itakuwa ni haramu, na baadhi ya wanawazuoni wamesema sio haramu ikiwa amekusudia msahafu pamoja na kitu chingine, na vizuri zaidi mtu kujitoa kwenye shaka. Na pakisemwa kwamba al-lawhil maktub lidirasa, hapa wanawazuoni wanaelezea zaidi kwa uchambuzi kwenye upande wa kuandika. Mtu ikiwa anaandika kwa peni au kwa chaki au mfano wa hivyo, kwenye ubao, kwenye karatasi au sehemu nyingine, ikiwa anaandika, wakati wa kuandika ikiwa hana udhu, ni haramu kugusa yale maandishi ya Qur'ani. Ile herufi ambayo anaiandika wakati wa kuandika huwa sio haramu kwake yeye kugusa. Ama akishamaliza kuandika herufi, hapo ni haramu kwake yeye kugusa. Na pakisemwa herufi, makusudio ni kukusudia kuandika Qur'ani. Ama mtu ameandika herufi za alphabet alif, b, t, th, jim, he, khe mpaka ye mathalan, sio haramu kugusa, wala sio haramu kubeba karatasi ambayo ina hizi herufi za alphabet. Pia hizi herufi za alphabet haziitwi kwamba ni Qur'ani. Hizi herufi tupu sio Qur'ani, kwa sababu zilikuwa zinatumiwa pia katika lugha ya Kiarabu kabla ya kuja Qur'ani. Kwa hiyo mtu hapasemi kwamba mathalan kakanyaga herufi tu kwamba yeye anakufuru, kwa sababu sio makusudio Qur'ani. Ama kukanyaga neno la Qur'ani haswa au aya au msahafu, hilo ndiyo ni haramu na mtu anatoka kwenye Uislamu. Na kugusa neno la Qur'ani haswa kwenye sehemu yoyote ile au kubeba, hilo ni haramu kwa yule ambaye hana udhu. Kwa hiyo hizi herufi za alphabet, tofauti na wanavyodhania baadhi ya watu, Sio kila herufi ya alfabeti inahesabiwa kwamba ni Qur'ani popote itakapoandikwa. La, ili ihesabiwe ni Qur'ani iwe imekuja pamoja na tamko la Qur'ani, sio herufi tupu zinahesabiwa kwamba ni Qur'ani. Ama kile kijuzuu ambacho tunasomea sisi kawaida, kile kinahesabiwa kwamba ni Qur'ani sehemu gani? Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nabai, ama kuanzia alifu anakum ainakum, alif fathatain, alif kasratain na mfano wa hivyo. Hizi hazihesabiwi kwamba ni Qur'ani. Hizi ni mafunzo tu ya mtu kuweza kutamka maandishi ya lugha ya Kiarabu, sio Qur'ani. Kwa hiyo mtu afahamu vizuri hayo masala. Wayahillu hamluhu fi amtiatin au darahima. Hii ni kwa nuskha tunaosomea Daru Diyai. Ama nuskha tuliyopokea sisi ya Sheikh Abdullah Al-Harari ni kwamba amesema mtunzi, wayahillu hamluhu fi amtiatin wa darahima. Wayahillu hamluhu, na huhalalika kuubeba msahafu, fi amtiatin, katika mzigo, wa darahima, na dirhamu. Ikiwa msahafu umo katika mzigo ni halali kuubeba, lakini kwa kukusudia kuubeba mzigo, hapo ndio itakuwa ni halali, sio makusudi yake kwamba anabeba msahafu. Lakini lau kwamba atakusudia kubeba msahafu itakuwa ni haramu, na lau amekusudia kubeba msahafu na mzigo, baadhi ya wanawazuoni wamesema ni halali na baadhi ya wanawazuoni wamesema ni haramu. Wadarahima, na dirham. Dirham ni pesa hii katika pesa zilizokuwa zinatumiwa zamani. Dirham ilikuwa ni pesa ambayo inatengezwa kwa fedha. Ikiwa kwenye dirham, pesa ya fedha, pameandikwa maandishi ya Qur'ani, aya au sehemu katika aya, kubeba sio haramu, kwa sababu ni kuhifadhi ili isije ikaibiwa. Ama kinyume na hapo itakuwa taban, bila shaka, ikiwa sio kwa sababu hiyo itakuwa ni haramu. Wayahillu hamluhu lisabiyi, na huhalalika kuubeba msahafu kwa mtoto almumayizi, mpambanuzi, wa masuhu lidirasa, na huhalalika kuugusa kwa ajili ya kusoma. Na huhalalika kuubeba kwa mtoto mpambanuzi. Mtoto mpambanuzi ni yupi? Ni ambaye tayari kashafikia miaka 7 na ana uelewa wa baadhi ya mambo. Kwa mfano, akiulizwa baadhi ya mambo ya kawaida, Ramadhani inakuja mara ngapi kwa mwaka, anajua hata kama hajajifunza. Jina lako nani? Anajua. Jina la baba yako nani? Fulani. Sio jina la baba yako nani, jina la baba yako ni baba. Jina la mama yako nani? Jina la mama yangu mama. Anajua jina la baba yangu fulani, jina la mama yangu fulani. Akiulizwa mambo kama hayo akawa anajibu kwa usahihi, huyo anajulikana kwamba ni mpambanuzi. Wengine wakasema kwamba mpambanuzi ni ambaye anaweza kula vizuri mwenyewe bila ya kumwaga kwa wingi, bila ya kujichafua sana, na anaweza kwenda kujisaidia haja kubwa na ndogo na akajisafisha mwenyewe vizuri. Huyo ndo mpambanuzi. Ambaye ni mtoto na ni mpambanuzi, ni halali kupewa yeye akaubeba msahafu, ni halali, sio haramu. Pia ni halali kuugusa msahafu, lakini kwa lengo gani? Lidirasati, kwa ajili ya kusomea. Maana yake ifahamike na mtu azinduke. Kumpa mtoto msahafu kama huyo ambaye ni mpambanuzi, hana udhu, hemu chukua huu msahafu niwekee pale, na unajua kwamba hana udhu, ni haramu kwako wewe kufanya hivyo. Pia lau unajua kwamba yeye hana udhu, ukamwambia niletee msahafu, sio kwa ajili ya yeye kusoma, kwamba achukue ili asome, ni haramu kwako wewe kufanya hivyo, kwa sababu huyu ni mpambanuzi. Ama mtoto ambaye si mpambanuzi, ni haramu kumpa msahafu moja kwa moja. Msahafu unatakiwa kuheshimiwa, ni haramu kumpa msahafu au kumwambia akuletee msahafu. Kwa hiyo mtu atanabahiki kwenye hii hukumu. Faslun fi adabi dakhilil khalai, hichi ni kipambanuzi katika adabu za mwenye kuingia chooni. Hii ni nuskha ambayo tumepokea sisi kwa mashehe zetu. Ama katika nuskha hii ya Daru Diya yameandika faslun, basi hichi ni kipambanuzi, yani hili linalofuata limefungwa Katika kubainisha adabu za mwenye kuingia chooni. Mwenye kuingia chooni na mwenye kutoka chooni anatakiwa afanye vitu gani na awe vipi? Hilo ndilo ambalo analizungumza. Yuqaddimu dakhilul khala'i yasarahu, anatanguliza mwenye kuingia chooni mguu wake wa kushoto. Kwenye kuingia chooni unatakiwa utangulize mguu wa kushoto. Wa idha kharaja, na pindi akitoka, yaminahu, anatanguliza mguu wake wa kulia. Na kwenye mambo kama haya kuna hikma ndani yake. Sasa mtu asije akajifanya hataki kufuata sheria, anataka kufanya yeye anavyotaka. Kwa nini sasa nifanye hivi? Kwa nini? Akawa mkaidi, akaenda akafanya yake, hatimaye unakuja kusikia mtu kaanguka chooni. Yuqaddimu dakhilul khala'i yasarahu, anatanguliza mwenye kuingia chooni mguu wake wa kushoto, atie mguu wa kushoto ndipo atie mguu wa kulia. Wa idha kharaja, na pindi akitoka, yaminahu, atangulize mguu wa kulia. Hii ni chooni. Akitoka atoe mguu wa kulia ndipo amalizie kwa kutoa mguu wa kushoto. Wala yahmilu dhikra Allahi wasma rasulihi walqur'ana. Hii ni kwa nuskha ambayo tumepokea sisi. Ama kwa nuskha tunaosomea hapa pameongezwa neno taala baada ya lafdhul jalala. Wala yahmilu dhikra Allahi taala, wala asibebe mtajo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Mathalan, asibebe kitu ambacho kina jina la Mwenyezi Mungu au kina aya na mfano wa hivyo, asibebe. Wasma rasulihi, na jina la mtume wake, wal Qur'ana, na Qur'ani. Asibebe kitu ambacho kina jina la Mwenyezi Mungu au kina adhkari, wala asibebe kitu ambacho kina jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala jina la mtume mwingine, wala asibebe kitu ambacho ndani yake kuna Qur'ani, au asibebe msahafu. Makusudio ni kitu ambacho unaona hasa kiuhakika, sio kama simu. Simu haiingii kwenye hili kwa sababu simu ni kitu cha kimaana, ni kitu ambacho hakipo ndani ya simu kiuhakika. Ndiyo maana ukifungua simu huoni ndani yake, yala kwamba utatoa kioo huoni ndani yake. Kwa hiyo sio kitu cha uhakika panasemwa, bali ni kitu cha kimaana. Kwa hiyo kwenye simu hili haliingii. Na pia kwenye simu kwa faida, pakizungumzwa kwamba ni haramu kuubeba msahafu na kuugusa msahafu, pakisemwa jambo kama hilo ni haramu kuugusa na kuubeba msahafu, makusudio sio kwenye simu. Mtu ikiwa anao kwenye simu msahafu akawa hana udhu, lakini hayupo kwenye janaba wala kwenye nifasi wala kwenye hedhi, ni halali kufungua msahafu kupitia simu yake, ni halali kubeba na ni halali pia kusomea hiyo Qur'ani kupitia simu yake, kwa sababu ni kitu cha kimaana, sio kitu cha kiuhakika kama vile msahafu. Mtuzi amesema wayughatti ra'sahu, na afunike kichwa chake. Ni sunna kwa ambaye anaingia chooni afunike kichwa chake, avae kofia ya aina yoyote ile akiingia chooni. Na kwenye hilo amesema kwamba kuna hikma ndani yake. Baadhi wakasema kwamba husaidia kuondoa mvi kwa haraka, ama kuingia chooni tu bila kufunika husaidia mtu akapatwa na mvi kwa haraka. Wengine husema hivyo na husema mengine ya ziada. Inasuniwa mtu akiingia chooni afunike kichwa chake kwa kitu chochote vile, kwa kofia au mfano wa hivyo. Wayabudu, na akae mbali, akae mbali na watu. Sio mtu anaenda kukojoa ukumbini na anajua watu wapo karibu, isiwe hivyo yani. Anaenda kukojoa sehemu ya mbali na watu, akae mbali kidogo na watu. Wayastatiru, na ajisitiri katika kukojoa kwake au katika kujisaidia haja kubwa. Yaani makusudio, akienda mtu kwenda kujisaidia isiwe watu wanamuona. Pakisemwa adabu lkhalai, pakisemwa adabu za mwenye kuingia chooni, makusudio kuna mambo ni haramu kuyafanya, kuna mambo ni sunna kuyafanya, kuna mambo ni makruhu kuyafanya. Yale ambayo ni sunna na yale ambayo ni lazima kuyafanya inatakiwa uyafanye, na yale ambayo ni haramu kuyafanya na ambayo ni makruhu kuyafanya unatakiwa uyaepuke. Kwa mfano, umeambiwa ufunike kichwa chako, maana yake ni makruhu kuingia chooni bila ya kufunika kichwa. Na ulipoambiwa kuhusiana na kubeba mtajo wa Mwenyezi Mungu na jina la Mtume na Qur'ani, hili ni sunna.
Kinyume chake kubeba mtajo wa Mwenyezi Mungu au jina la Mtume au Qur'ani, hilo ni makruhu. Na kuingia chooni kwa kutumia mguu wa kulia au kutoka kwa kutumia mguu wa kushoto, hilo ni makruhu. Na ukiambiwa kitu ni makruhu, unatakiwa ukiepuke, kinaweza kikakusababishia madhara wewe kwanza. Na paliposemwa akae mbali, kukaa karibu ni makruhu maana yake, hususan ikiwa inaweza ikapelekea jambo ambalo si zuri, bali inaweza ikapelekea kuwa ni haramu. Na paliposemwa wayastatiru, ajisitiri, hili ni lazima. Ama kwenda kukaa watu wakawa wanamuona alipo, hilo ni haramu. Halafu amesema wala yabulu fi ma'in rakidin, wala asikojoe katika maji yaliyotuama, yani asikojoe katika sehemu ya maji yaliyotulizana, hata kama mathalan ni sehemu ya bwawa asikojoe, sehemu ya hozi asikojoe, hilo ni makruhu. Bali baadhi ya wanawazuoni au baadhi ya mashekhe wanasema hata kama ni bahari pia asikojoe. Vizuri katika maji ambayo yametulizana mtu asikojoe, na sio maana yake kwamba maji hayo yatakuwa yamenajisika. Ikiwa ni maji mengi kama mto, bahari, hayanajisiki bila shaka kwa kimkojo chake, lakini ni vizuri asifanye hivyo, ni sunna asifanye hivyo ikiwa maji yametulizana. Ama ikiwa maji ni kidogo, ni haramu kwake yeye kufanya hivyo, kwa sababu itakuwa anayanajisisha ikiwa hayo maji yametulizana. Wa qalilin jarin, na kidogo yenye kupita. Ikiwa ni yenye kutulizana, ikiwa ni mengi au kidogo, hatakiwi akojoe. Ikiwa ni mengi ni makruhu, ikiwa ni kidogo ni haramu. Ama ikiwa ni maji yenye kupita hayatulizani, ni mto, ni makruhu kukojoa ikiwa hayo maji yenye kupita ni kidogo. Ama ikiwa ni maji mengi, siyo makruhu wala siyo haramu. Wajuhrin, na tobo, kwa sababu mara nyingi sehemu kama hizo huwa muna wadudu wanakaa, au inawezekana majini ikawa wanakaa, ukienda ukakojoa wakaanza kukudhuru wewe, pengine wakakuua haswa. Wa mahabbi rihin, na mavumio ya upepo, mahala pa kuvuma upepo. Ikiwa upepo unavuma kutoka pande fulani, weye usielekee kule ambako upepo unatoka, kwa sababu mkojo utakurejea weye, utakunajisisha. Pia usiende kukojoa sehemu hali ya kuwa mathalan pamewashwa feni na lina spidi, kwa sababu utajinajisisha. Kwa hiyo ni makruhu kukojoa sehemu kama hiyo. Wa dhillin maqsudin, na kivuli chenye kukusudiwa, yani kivuli ambacho watu wanakaa ili kujikinga kutokana na jua. Mathalan sehemu za barabarani kuna sehemu ya parking au sehemu watu hutulizana kwa ajili ya kusubiria gari ya abiria na mfano wa hivyo. Ni haramu we kama hapo kwenda ukakojoa ikiwa hiyo sehemu siyo yako. Ama ikiwa hiyo sehemu ni yako, sehemu ya watu kujipatia kivuli, hapo itakuwa ni makruhu kukojoa katika sehemu hiyo. Wa tariqin, na sehemu ya njia, ni makruhu kwenda kukojoa sehemu ya njia, sio haramu, ni makruhu kwenda kukojoa sehemu ya njia. Na ikiwa sehemu hiyo siyo yako, hiyo sehemu ya njia siyo yako, umeenda kukojoa ni njia ya wengine au ni njia ya watu kwa ujumla, hapo taban bila ya shaka itakuwa ni haramu kwako wewe, kwa sababu muna ndani yake kuwaudhi watu na mfano wa hivyo. Kwenye chapa yetu tuliyopokea imeandikwa wathuqubin, na tundu. Athuqbu na aljuhru inakuja kwa maana moja, inawezekana ikawa tofauti, ni tundu kubwa yani shimo na tundu dogo. Athuqbu kwa maana ya tundu tundu ambazo ni ndogo ndogo. Amesema kwenye nuskha ambayo tumepokea sisi, wa tariqin wa thuqubin wa tahta shajaratin muthmiratin, na chini ya mti wenye kutoa matunda. Ama kwenye nuskha ya Daru Diyai imeandikwa wa tariqin wa tahta shajaratin muthmiratin, neno thuqbin halipo. Ni makruhu kukojoa sehemu ya njia, na inaweza ikawa ni haramu ikiwa hiyo njia siyo yako, ni miliki ya mwingine na mfano wa hivyo, na ikaona wadhuru watu na mfano wa hivyo. Na chini ya mti ni makruhu ikiwa ni wako.
Ama ikiwa si wako, ni wa mtu mwingine, miliki ya mwingine, ni haramu kwenda kukojoa au kujisaidia haja kubwa. Wa tahta shajaratin muthmiratin, na chini ya mti wenye kutoa matunda. Yote ambayo yametajwa, kukojoa katika sehemu ya maji yaliyotulizana au yenye kupita, kwenye sehemu ya tundu, sehemu ya mavumio ya upepo, hizi ni makruhu kukojoa ndani yake, isipokuwa ikiwa hayo maji yaliyozungumzwa ambayo yametulizana na kidogo, hapo itakuwa ni haramu. Na ikiwa ni kwenye tundu la nyumba yako mathalan, au sehemu ya msitu tu, ni makruhu, na sehemu ya mavumio ya upepo ni makruhu, na inaweza ikawa ni haramu ikiwa hizo nguo nataka kuswalia halafu ukazinajisisha na hupo na nguo nyingine sehemu hiyo, au hizo nguo sio zako mathalan, kama hapo itakuwa ni haramu kuchafua kitu ambacho sio chako, na ikawa ni kwa makusudi kama hivyo. Na kivuli chenye kukusudiwa, watu hutumia kujipatia kivuli, ni makruhu kukojoa sehemu yao kujisaidia haja kubwa, na ikiwa sehemu sio yako ni haramu. Na kwenye sehemu ya njia ni makruhu, na inaweza kuwa ni haramu ikiwa inawadhuru wengine. Na kwenye chini ya mti wenye kutoa matunda ikiwa ni wako ni makruhu, na ikiwa si wako ni haramu. Wala yatakallamu, wala asizungumze. Ukiingia chooni usizungumze isipokuwa kwa jambo ambalo ni la lazima, hapo ndio uzungumze. Ama ikiwa ni kwa jambo ambalo sio la lazima, ni makruhu kuzungumza. Na hii ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukapatwa na madhara wewe mwenyewe unayejizungumzisha chooni. Wayastabri'u min albauli, na ajitakase kutokana na mkojo. Alistibra ni sunna, na inaweza pia kuwa alistibra kwenye wakati fulani kuwa ni lazima na sio sunna. Istibra ya lazima ni kukojoa mtu ikawa ule mkojo kana kwamba umeisha, lakini anahisi hasa kwamba bado haujaisha. Huyu inamlazimikia aendelee kubaki kwanza, ahakikishe kwamba tayari umeshamaliza mpaka iwe hahisi tena mkojo kuwepo. Hilo ni lazima. Ama istibra, kuwa tayari hahisi tena mkojo, lakini kuendelea kusubiri ili apate uhakika hasa kwamba mpaka tone la mwisho tayari limeshatoka, hilo ni sunna. Kwa hiyo ifahamiki istibra ambayo ni sunna na istibra ambayo ni ya lazima. Mtu akikojoa anatakiwa asubiri kiasi fulani, na inatakiwa akichutama mtu aegemee ubali wa kushoto na mguu wa kulia afanye kuunyoosha, ili haja kubwa na haja ndogo zitoke kwa wepesi. Akae kama hivyo na afanye kujikamua kamua na kujikohoza kohoza ili mpaka tone la mwisho litoke, asije akasimama baadaye lile tone la mwisho likaingia kwenye nguo yake. Mtu kwa faida, lau amekojoa hajafanya istibra, akasimama akaenda kuswali, yeye hajui ametokwa na najisi au hajatokwa na najisi, baadaye mkojo umetoka au haujatoka, lakini kiuhakika umemtoka, yeye tu hajui. Huyu swala yake haiswihi. Lakini hajui, naam hajui, alitakiwa ajue kwamba mkojo hautoki tena. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya istibra. Kwa hiyo kutojua yeye ni kwa sababu yeye ameacha sunna, ikampelekea kuacha na faradhi, ikampelekea kuingia kwenye haramu na swala yake kuibatilisha. Kwa hiyo uzembe ni wake yeye, mtu anatakiwa afanye istibra. Kwa hiyo mtu asubiri kiasi fulani ili ahakikishe haswa kwamba mpaka tone la mwisho tayari limeshatoka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, istanzihu minal bauli, jitakaseni kutokana na mkojo. Mtu asijieneze mikojo, ahakikishe kwamba mkojo umeshamaliza. Fa inna ammata adhab alqabri minhu, au fa inna ammata adhabil qabri minhu, kwani hakika uenevu wa adhabu ya kaburini ni kutokana na huku kutojitakasa na mkojo. Mtu kwenda kukojoa kabla hajakamilisha kumaliza kukojoa akaenuka tena akajitawazisha, huyo akaenuka, au hata hatawazi, huyo anaondoka. Wengi katika wanaoadhibiwa kaburini katika Waislamu wanaadhibiwa kwa sababu walikuwa hawajitakasi kutokana na mikojo. Kwa hiyo mtu awe makini na hilo. Wayaqulu idha dakhala, na aseme akiingia chooni hali ya kuwa anatanguliza mguu wa kushoto, bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wakati anataka kuingia, yani ndiyo aseme hivyo. Anataka kuingia anasema hivyo, halafu anatanguliza mguu wa kushoto, bismillah, kwa baraka za jina la Mwenyezi Mungu naingia. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, minal khubuthi wal khaba'ith, kutokana na mashetani wabaya wanaume, wal khaba'ith, na kutokana na mashetani wabaya wanawake, kwa sababu ndani ya vyoo huwemo mashetani. Kwa hiyo mtu asome hii dua ili ajilinde nao, sivyo mtu kuacha kusoma dua hatimaye unakuja kukuta huyu ana mashaka kadhaa, huyu ana majini kadhaa, na hayaishi kila siku. Kumbe sababu kazianza yeye mwenyewe, kaingia kwenye makazi ya majini bila ya kusoma dua kumwomba Mwenyezi Mungu aepushwe na hayo majini. Wa idha kharaja, na pindi akitoka aseme ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Ghufranak, msamaha ni wako Mwenyezi Mungu, kwa sababu inawezekana akaingia katelea akafanya jambo fulani silo, na anaomba msamaha kutokana na mambo mengine. Alhamdulillahi alladhi, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye adhhaba anni aladha, ameniondoshea mimi maudhi ya mashetani, kuanguka chooni, uchafu na mfano wa hivyo. Waafani, hili neno hili afani hutafsiriwa kwa tafsiri nyingi na lina maana nyingi. Waafani, amenipa uzima na ameniokoa na amenisamehe na mfano wa hivyo, huja kwa maana nyingi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika usiku wa Lailatul Qadri tuseme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kwa sababu neno hilo linakusanya vitu vingi vya kheri. Alhamdulillah, tayari tumeshakamilisha kusoma mambo yanayozungumzia udhu mpaka kumaliza ambayo yanaharamika kwa ambaye hana udhu, na tumeanza katika kusoma adabu za ambaye anataka kuingia chooni mpaka kuingia chooni mpaka kumaliza haja zake na kutoka chooni, yepi ambayo anatakiwa kuyafanya ambayo ni sunna, na ambayo anatakiwa ayafanye ni lazima, na ambayo ni makruhu kuyafanya anatakiwa ayaache, na ambayo ni haramu kuyafanya anatakiwa ayaache. Kwa hiyo mtu afanyie kazi kile ambacho amekisoma, akifanye kile ambacho anatakiwa akifanye, na ajiepushe na kile ambacho hatakiwi akifanye, hata kama ni makruhu. Na mtu akifanye kitu hata kama ni sunna. Na walikuwa wanasema watu zamani, kunna naf'alu sunnata liannaha sunna, tulikuwa tunafanya sunna kwa sababu ni sunna. Wasayati zaman, na zitakuja zama za watu, yatrukuna sunnata liannaha sunna, wanaacha sunna kwa sababu ni sunna. Na hizo zama ndio hizi zama zetu. Mtu ukimwambia kitu ni sunna ndio anaacha, ukimwambia kitu ni makruhu ukifanya ndio anafanya, mpaka ambiwe ni lazima ndo anataka afanye. Haya ndiyo miongoni mwa sababu ya sisi kuingia katika haramu. Jambo la kwanza litakalokufanya wewe uweze kutekeleza faradhi ni uheshimu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiambua jambo ni sunna, uwe na himma katika kulifanya. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, sio ni sunna uliache. Na ukiambua jambo ni makruhu, uwe na himma katika kuliacha, sio ukiambua ni makruhu maana yake wewe ulifanye. Kwa darsa hii tunasitia hapa, na biidhnillahi taala tutaendelea katika kuyasoma masala yanayozungumzia josho. Hadha ma a'lam wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.